Inastahili kila matawi inastahili kuwa mawili mawili. Panapotokea yale matawi ni matatu, basi ujue hujatumia elimu ya virai pale. Naam, kwa mfano tunaposema miwili, tunaposema kwa mfano mtoto mzuri ajabu ametuzwa zawadi kubwa, alafu tukasema tunatumia matawi, tutakuwa na ile saa kubwa ya sentensi, kisha matawi mawili, tukawa na kikundi nomino na kikundi tenzi. Kikundi nomino mtoto mzuri ajabu kitakuwa kimeundwa na nomino ambayo ni mtoto mzuri ajabu, kitakuwa ni kirai vumishi ambacho kitakuwa ni mzuri ajabu.
Kivumishi.
Kwa hivyo tutakuwa na matawi mawili, nomino na kirai vumishi. Kisha kirai vumishi nacho kitakuwa na matawi mawili, kimeundwa na kivumishi pamoja na kielezi.
Mawili. Kielezi.
Na kuna baadhi ya wanafunzi ambao huchora matawi manne au matatu.
Ama matatu
Kikundi nomino kina nomino, kivumishi, kielezi. Hilo ni kosa, kwa sababu baada ya kusoma virai wastahili kutumia mada ya virai katika kuchanganua sentensi kama hili.